Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Tunarudi mara tena kwenu tukizitoa salamu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Mpokee salamu kutoka wapendwa wenu ambao tunaohudhuria pamoja katika kipindi hiki cha kuyabashiri maneno ya Mungu. Na hili kundi ambalo linawafikishia neno la Mungu ni kundi ambalo linaitwa JESUS IS COMING SOON, Yesu anakuja hima. Kwa niaba ya hili kundi la JESUS IS COMING SOON, Yesu anakuja hima, tunazitoa salamu za kipekee kwenu mnaotusikiliza. Bwana wabariki sana. Leo tumeongozwa tuweze kulisoma hili neno ambalo litakwenda kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Nalo neno hilo ambalo tutakwenda kusoma kwa siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Nehemia sura 2 mstari wa 2. Tutaanzia kwa mstari wa 2, tutamalizia kwa mstari wa 20. Tunasoma haraka kwa kukomboa muda wetu, tusikie namna maneno ya Mungu yanatuambia. Neno la Mungu linasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu. Nehemia sura 2 mstari wa 2 hadi 20 hadi 20. Neno la Mungu linasema hivi: Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, Malikia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme. Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake na wapanda farasi pamoja nami. Hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la jaa. Nikazitazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu. Kisha nikapanda usiku kando kando ya kijito, nikautazama ukuta, kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo. Wala mashehe hawa hawakujua nilikokwenda wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe wala watu wengine waliokuwa wakiifanya kazi hiyo. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii? Mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni, Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Amina, amina. Bwana barikiwe sana. Hili ni neno ambalo tumelisoma kwa urefu. Mwana wa Mungu naye nitega sikio lako ambayo umenilazima muda huu wa kuweza kuyasikiliza mahusia ya Mungu. Ningelipenda utekeleze sana kwa ajili ya haya maneno namna yanazungumuza, ili yaweze kukusaidia aidha kwa maisha ya kiroho, aidha kwa maisha ya kimwili. Yakusaidie, yataleta heri kwako, yataleta heri kwangu pia ambaye ninakwenda kulihubiri. Basi haya maneno ambayo tumeyasoma yanakwenda kugusia kwa vipengele aidha vitatu. Bwana tusaidie sana. Yametuambia kipengele cha kwanza ni kumuomba Mungu.
Ni kujua kumuomba Mungu na kumkaribia Mungu. Unapomuomba Mungu anakuambia siri fulani. Alafu anapokuambia siri, wewe mwana wa Mungu ya kupasa kuichunga sana ile siri ya Mungu. Kama hivi mtumishi wa Mungu naye alikwenda kuinyamazia hii siri kwa moyo wake. Baada ya hapo, unapoomba, unapoiombea nchi yako, unapoyaombea maisha yako, unapoziombea kazi za Mungu, unapoombea taifa la Mungu, unapoombea jambo ambalo limesononesha taifa nzima, unapoombea jambo ambalo umeona kwamba limekuwa gumu na tatizo, ya kubidi ujifunze kuwa mnasiri, ya kufunza ujue kuitunza siri ya Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo ndipo panatokea uheri wa lile jambo ambalo umelichunga kwa siri na Mungu analifanyia kazi, na unapata mafanikio na unapata uheri. Bwana tusaidie sana. Ati basi mfalme akamwambia nani? Akamwambia Nehemia, kwa sababu Nehemia alikuwa kuandaa chakula mezani pa mfalme Artashasta. Huyu ndiye mfalme ambaye Nehemia alikuwa anamuandalia. Huyu ndiye mfalme ambaye alikuwa bosi wa Nehemia. Nehemia akajikuta yuko anamservire mfalme huyu ambaye anaitwa Artashasta. Alafu akiwa katika hali ya kuandaandaa meza yake, meza ya mfalme, na huku maneno ya Mungu yametuambia kwamba mfalme alikuwa akiketi karibu na mkewe ambaye ni malkia, alikuwa ameketi karibu na mfalme. Mfalme akamwangalia, ijapokuwa alikuwa akimwandalia meza, ati kwamba akamwambia Nehemia aseme, mbona uso wako umesikitika nawe huna ugonjwa? Mahali patatokea msaada. Ulizo likaleta msaada, ulizo likaleta jibu. Ndio maana tunapoulizwa tusikurupuke katika kujibu. Ndio maana tunaposwalikwa, tunapotiwa ndani maswali, tumwambie kwanza Mungu, Bwana, hapa ni jibu namna gani? Maana maneno ya Mungu yametuambia ya kwamba hata naye Nehemia alirudi kwanza kumwambia Mungu. Hakukurupuka kwa kumjibu mfalme. Alirudi kwanza akamwambia Mungu, nimepata swali hii, Mungu nijibu namna gani? Mungu akampatia strategia ya kuweza kujibu, na hapo ndipo palitokea msaada na majibu mazuri. Wakati mfalme akamuuliza ya kwamba mbona uso wako unakunjamana, ewe Nehemia? Je, hii haitakuwa ni huzuni ambayo inatoka kwenye moyo? Kumbe kuna huzuni ambayo inatoka kwenye moyo hata usipoionyesha kwenye uso wako, lakini itajitokeza tu. Huzuni hiyo itadhihirika tu. Hata kama unaweza kusema kwamba siwezi kuambia mtu hili shida langu, lakini utanyong'onyea. Ukiwa unanyong'onyea ndani kwa ndani, kuna mtu ambaye Mungu anaweza kumfunulia macho ya roho akakutambua kwamba ndani ya huyu mtu kuna jawa na huzuni. Ndani ya mtu huyu, ijapokuwa hatuoni katika macho ya nyama, hatuoni mioyo ya watu inawaza nini, inafikirije, wala iko na nyongonyea kwa kitu gani. Mwenyezi Mungu ambaye alituumba anaujua. Aseme, nani ajuaye kupima moyo wa mwanadamu? Nani awezaye kuuchunguza mwanadamu? Nani awezaye kuuchunguza moyo wa mwanadamu? Ni Mungu peke yake ndiye aijuaye kuipima roho. Ni yeye Mungu ambaye alimfunulia huyu mfalme ya kwamba ijapo huyu Nehemia na kuhudumia mezani, lakini kuna kitu kinamsononesha, Kuna kitu kinamliza, kuna kitu kinanyong'onyea ndani ya moyo wake ambacho kinamuumiza. Haleluya! Bwana tuteteye kwa viongozi wetu. Bwana tuteteye kwa watawala. Lakini Bwana atasimama ikiwa wewe mwana wa Mungu utaenda mbele zake na kumwambia. Hata kama watawala au wanaotusimamia wanaweza kuwa na roho ya umimi ya kujipenda, lakini wewe raia unaweza kwenda mbele za Mungu na Mungu akapitia. Ana manjia maelfu Mungu wetu mahali anaweza kupitia, hawezi kosa njia ya kupitia. Bwana tusaidie sana. Basi wakati mfalme akamwambia ya kwamba huzuni zake zinaonekana kwamba hana ugonjwa, hagonjwi, kumbe kuna huzuni ambayo inaonekana inaleta utofauti wa ugonjwa na utofauti wa maumivu ya aina nyingine. Mfalme akajua kutofautisha kwamba huzuni za Nehemia sio za ugonjwa, lakini ni huzuni ambayo ni ya moyoni. Oh, Bwana tuhurumie sana. Ati kwamba Nehemia akasikia neno la mfalme akaogopa. Kuna mtu anaweza kukuambia habari zako, nasikia kutetemeka na kuogopa, lakini katika kuogopa kwake hakunyamazia pale. Neno la Mungu linasema akamwambia mfalme, na uishi milele, kwani uso wangu ukose usiwe na huzuni, na huku kwetu nyumbani kwetu mambo hayaendeki. Bwana tusaidie sana. Mambo hayaendeki kwa ulimwengu mzima. Mambo hayaendeki kwa nchi yangu ya Kongo. Mambo hayaendeki kwa watakatifu wa Mungu. Tunapigwa vita, tunawindwa windwa usiku na mchana. Mkongomani mahali alipo anajua kama mambo nyumbani kwetu hayaendeki. Hiyo siyo siri. Hakika mambo hayaendeki nyumbani kwetu kwa nchi ya Kongo, lakini tuna ahadi ambayo Mungu alitupatia. Yeye mtimiza ahadi. Alituambia baada ya aibu Mungu atatuheshimisha Wakongomani. Baada ya aibu tutaheshimishwa. Mungu akasema mambo fulani kwa ajili ya taifa la Kongo. Mkongomani au ndugu naye nisikiliza, hapa kuna ujumbe ambao unaelekea kwa nchi yangu ya Kongo na ujumbe ambao unaelekea kwa watakatifu. Kwa sababu gani? Roho ikinyongonyea na mwili utazohofika, kwa sababu roho imo ndani ya mwili wa mwanadamu. Kuna habari mbaya unaweza kupewa ukasikia umenyongonyea ndani yako, ukasikia kama unakwenda kupoteza mwelekezo, lakini usipoteze mwelekezo. Yuko Mungu mbinguni aliyewatetea Nehemia, atatutetea na sisi wana wa Mungu, atatutetea watakatifu, atatutetea Wakongomani, atateta na hawa ambao wameinuka kulipinga kanisa, kulipiganisha kanisa na taifa la Mungu. Bwana tusaidie sana. Eti nikaogopa, ndipo akamwambia, ni kwa nini nisinyongonyee ndani yangu? Na huku kwetu malango yamechomwa kwa moto, kuta zote zimeangushwa. Wana wa Mungu, tumeona namna kazi za Mungu zimepigwa vita. Tumeona namna kanisa limepata vurugu kubwa. Tumeona namna kazi za Mungu, kanisa la Mungu limeshambuliwa. Ni mara ngapi Mungu yuko anatuambia kwamba ambia wana wangu ya kwamba watumishi wangu wamekwenda katika mambo ambayo hayafai. Wamoja wanaanza kuleta mitishamba, wanaanza kwenda kwa wafumu, lakini wanarudi tena kanisani huku wanafilisi kondoo zangu. Ni mara ngapi Bwana alituambia kwa ajili ya wachungaji? Ni mara nyingi sana Bwana alituambia ya kwamba wachungaji wameingiliwa, wachungaji wameingiliwa. Ni mara ngapi? Ni turu nyingi Bwana yuko anatuambia kwamba kanisa limeshambuliwa. Kwa maana gani?
Mchungaji akivamiwa, kundi litatawanyishwa. Wachungaji, ni mara ngapi tumeambiwa tuwafikishie maujumbe ya kwamba mumeingiliwa, geukeni tena mumrudi Muumba, ili kwamba kundi muweze kulitoa katika meno ya wanyang'anyi, katika meno za madubu. Wasimamizi wa kanisa, mko wapi mlirudishe kundi la Mungu? Mko wapi mlilete kundi la Mungu zizini mwake? Mko wapi ili kwamba tukamatane mikono, ili kwamba tuweze kulirudisha kanisa la Mungu kwenye msingi ambao unastahili? Mko wapi watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, ili tushikane mikono, ili tuweze kuipinga hali hii ambayo imenyamazisha makanisa, hali hii ambayo imenyamazisha watakatifu. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Kila mtu anayeyuka. Hakuna tumekosa hata masujaa kama vile wakina Danieli, kama vile wakina Shadraka, Meshaka na Abednego waliambiwa msiabudu, lakini wakasema vyovyote muvitakavyo tunasimama, tutaabudu Mungu aliye hai, hatutainamia miungu yenu. Leo mapasta wengi wameingia katika hali za kutafuta pesa. Muda uliopita kuna wakati tulifunuliwa tukaambiwa kwamba fikisheni ujumbe huu kwa ajili ya wapasta. Tuliweza kufanya audio, maana hatukupata nafasi ya kuongea na kila mtumishi, lakini tukafanya audio tukaituma katika mitandao mbalimbali. Ilikuwa ikisema kwamba mapasta wameingilia sasa mambo ya pesa. Kweli kabisa tumeyaona sasa kwa macho ya nyama. Wapasta wengi wameingia katika hali za mapesa, wameshindwa kutetea kundi la Mungu. Leo hii exame tu kidogo, mtihani kidogo tu unakuja, kila mtu anafunga kinywa. Wako wapi maviongozi waliosimama kama vile Shadraka, Meshake na Abednego walisimama wakasema hatutaabudu, hatutaabudu, hatutaabudu hii miungu? Wako wapi maviongozi ambao walioliongoza kundi ili wasimame waliteteye kanisa, ili wasimame wateteye kondoo? Wameingia katika hali za kutapanya kondoo za Mungu. Lakini Bwana angali na Nehemia wake. Mungu angali na wakina Nehemia ambao watakwenda kupitia, ambao wako wanasononeka usiku na mchana. Mwimbaji akaimba, muhaitu gasaza bokuli muhalinde Sodome tasherezibwe. Maombi ya mtu mmoja, kusononeka kwa mtu mmoja, kuugua kwako mpendwa unayenisikia, usione kwamba kunaweza kufa bure. Hasha kabisa. Ugua kwa ajili ya kanisa, ugua kwa ajili ya mioyo ya watakatifu, eti na maombi mkisali na kuwaombea watakatifu wote ulimwenguni kote pazima. Ati hiyo nayo ni silaha ambayo Bwana ametuambia. Usijione kwamba wewe ni wa kawaida. Ugua kwa ajili ya taifa lako, ugua kwa ajili ya kanisa. Hivi ni mioyo mingapi ambayo shetani anabeba katika hali hii, katika vifo hivi? Unajua ni nafsi ngapi shetani anakipere? Unajua ni nafsi ngapi shetani anaganye katika maafa haya, katika vifo hivi ambavyo vinashambulia nchi mbalimbali? Mwana wa Mungu, ugua. Usione kwamba mambo haya ni ya kawaida kama wengine wanavyochukulia ya kawaida. Neno la Mungu linatuambia sema, wakati wa ubaya tutafakari. Ubaya huu ambao umeinamia ulimwengu, mwana wa Mungu tafakari. Maana ubaya huu ambao umeinamia ulimwengu hatukuzoea kuuona, lakini aliye wa Mungu inamubidi kutafakari, kwa sababu hilo ni neno la Mungu limetuambia. Wakati tunapoona ubaya, mabaya yanatokea, tutafakari. Basi wakati Nehemia alionekana kwamba amehuzunika mpaka ile kuugua kwake kukagusa moyo wa mfalme. Usibaki ukichekacheka. Muda huu sio wa kucheka tu. Muda huu ni muda wa kuugua.
Ni kuugua kwa kuona nafsi nyingi shetani yuko anaziteka wakati kama na huu. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka nikutendee? Ukiugua Bwana atakuambia haja yako ni nini ili nikutendee. Tukiangalia namna Esther alivyougua, hakuenda kwa mtu mwingine, lakini aliwaambia, henyi Wayahudi ndugu zangu, nasikia shida hii ambayo imetukabili, kwamba kumekuja roho ya mauti, kumeinuka roho ya kutuangamiza. Walianguka kwa magoti, akaambia hata vijakazi vyake, tunaingia sote kwa mkesha, kwa mfungo, sote tunaanguka kwa magoti kwa kufunga, tuombe, tuomboleze wana wa Mungu ili tupate suluhisho kwa hitaji hili, ili tupate jibu nzuri katika kimbunga hiki ambacho kinaujia, ambacho Bwana aliwahi kutuambia, lakini yawezekana wengi waliona kama hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kufanyika, lakini leo hii tunayaona. Tunayaona leo hii. Kumbe Mungu atusamehe. Lakini pamoja na hiyo, pangali muda wa kumwambia Yesu, rekebisha mambo ambayo Baba hayako sahihi, rekebisha mambo Yesu ambayo yamepengama. Tukimwomba Bwana rehema, ataturehemu, ataturudilia naye ni mwingi wa rehema. Katika kuugua kwako kutafanya Mungu akuulize haja yako ni nini? Kwa sababu Esther naye wakati alisikia habari mbaya alikwenda kujisakrifia kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akamlilia na Bwana akamsikia. Haleluya! Ndipo alichukua uamuzi wa kwenda kumuona mfalme. Alipoenda kumuona mfalme, watu walijua hivi sasa naisha. Lakini Mungu akaondoa neno la kuisha, akaweka ndani neno la maisha. Bwana asifiwe sana. Na ndipo mfalme Asuero alimwambia Esther, haja yako ni nini? Hata nusu ya nchi nitakupa. Wana wa Mungu tukimfurahisha Mungu, wana wa Mungu tukitengeneza na kutubu halisi, wana wa Mungu tukimrudilia muumba wetu, atatuuliza haja yenu ni nini? Haleluya, haleluya. Nasi tutamwambia haja zetu, tutamwambia katika maombi ili atuonekanie. Wakuu wa nchi wameshindwa, wakuu wa makanisa hawajui washike wapi waache wapi. Wengi wameambiwa kaeni nyumbani, na ni hivyo wote wanasema ndio. Makanisa leo hayafurukuti, lakini bado Mungu aliye hai ana nguvu zile zile jana, leo na hata milele. Anatungoja ili tumwambie haja za mioyo yetu ni nini. Haja za mioyo yetu ni nini? Haja za moyo wako ni nini, mpendwa? Makanisa leo yamenyamaza. Shetani ndiye anazagaazagaa ulimwenguni akitegatega mishale kwenye mabarabara, kwenye njia, kwenye anga. Wana wa Mungu muamuke, wana wa Mungu tuamuke, tusiingilie katika makazi ya kukusanya mapesa. Wameacha mahali pa kukusanya mapesa, lakini wamevamia nafasi pa kuabudia Mungu aliye hai. Huo ni mtego mkubwa. Hiyo ni njama ambayo muovu mshtaka ameiona kwamba hapa ndipo anakwenda kutekea ulimwengu. Ndio maana mwana wa Mungu naye nisikia, ugua. Ugua. Nehemia alikuwa anaservira mfalme huku anaugua, huku anasononeka moyoni, lakini Mungu aonaye kwa ndani aliona kuugua kwa Nehemia, akampitia mfalme mpaka mfalme akamuuliza, una haja gani? Uniambie ili nione kama ninaweza kukusaidia. Esther naye akaambiwa, haja ya moyo wako ni nini? Hata nusu ya nchi, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Bwana kijibu.
Bwana tupatie nafasi ya kuweza kukaa kwenye mrago ambao tumeuheba, tukaikalia mirago ya kuhesabia mapesa, tukaikalia mirago ya kuhesabia madiplome na mengineyo. Bwana tusaidie sana ili tujue kumrudi muumba wetu, naye atakwenda kutuokoa na kimbunga hiki ambacho kinakwenda kuuzamia ulimwengu. Wakati mmoja Bwana kaniambia atisema na taifa langu, angalia namna taifa langu linaangamia kwa aseme, angalia, mbona hamtafakari wanadamu? Tazama mahali kanisa lilianza kuchezewa na nguvu za giza bila kujua, kanisa liliingiliwa bila kujua. Akaniambia, unajua wakati wale watawala wafalme walikuwa wakitawala, wakiingizwa kwenye presidency, walikuwa wakiingizwa kwenye utawala, ni mimi Mungu niliyekuwa nikichagua fulani ataenda kwa utawala, fulani ndiye nimemsimika awe mfalme. Makuhani walikuwa na pua, walikuwa na nguvu za kusema huyu ndiye atakayekuwa kiongozi, huyu ndiye atakuwa ambaye ni presida au mfalme. Lakini je, wana wa Israeli, taifa lote likasimama likasema, tumechoka na kuchaguliwa na Mungu, tunataka tujichagulia wenyewe, tunataka na sisi tujichagulie wenyewe. Eti demokrasi, umeuona demokrasi wapi mwana wa Mungu? Ni demokrasi ya udanganyifu na ulaghai mtupu. Lakini watu wanaridhika eti ni demokrasi. Wapi uliona mahali pako demokrasi lakini uko natawaliwa kama vile, yani unapelekwa kama vile mtumwa? Bwana tusaidie sana. Bwana kaniambia kwa wakati huo, atiangalia na mahali nafasi hii ambayo ilianzia kuja inaingiza ubovu katika kazi zangu, katika hekalu langu. Watawala ambao nilikuwa nikiwachagua, lakini wakasema wenyewe kwamba hawataki, wanataka wenyewe wao wenyewe wakajichagulie. Tangu wakati huo walianza kuchagua wenyewe, na ni hapo sasa marumbano yalianza, na ni hapo sasa vita vilianza, na ni hapo sasa umwagaji wa damu ulianza, na ni hapo ubabe ulianza. Baada ya hapo Bwana kaniambia kwa wakati huo, ikiwa kama nimekuambia kama kanisa langu limevamiwa, angalia mahali limeanza kuingiliwa na kuvamiwa. Roho wa Mungu, Roho wangu alikuwa akitumika makanisani, anatumika kabisa katika makanisa, na watu wanaokoka, na watu wanabarikiwa, na watu kabisa wanaenenda katika mapenzi yangu. Lakini wakati mlipoingiliwa hamkujua. Lakini wakati ambao kanisa liliingiliwa ni wakati walianza kujiletea mambo ya teolojia. Katika teolojia mlikuwa mtego mkubwa sana. Angalia uhesabu wakati wa teolojia na mpaka wakati huu sasa mahali kanisa limesimama. Roho wa Mungu alinyamazishwa makanisani. Inakuwa ni mahubiri ya kizungu, inakuwa ni mahubiri ya ajabu ajabu. Ukaletwa moto wa kigeni katika kanisa. Pasteri alikuwa akihubiri mpaka unasikia moto wa Mungu unashuka na roho wa Mungu anaripuka na anatengeneza kanisa nzima. Ibada ilikuwa ikianza watu wakisema tunakaribia meza ya Bwana leo. Kimya ni kimya. Na mtaenda mule mkiogopa na kutetemeka. Na ndivyo maneno ya Mungu yanasema ya kwamba njoni mbele zangu kwa kutetemeka. Leo watu wanajishikilia kanisani kama vile ni manyumbani kwao. Leo watu wanajenga wanaongoza makanisa, maviongozi wa makanisa wanaongoza makanisa kama vile mabusiness zao. Bwana tusaidie sana. Lakini wewe mwana wa Mungu, ugua pamoja na wanaougulia kanisa, ugua pamoja na wanaougulia kazi za Mungu, ugua pamoja na wale wanaougua kwa ajili ya nchi, na Bwana atakubariki. Bwana akaniambia, angalia, ni hapa ambapo Wapentekoste waliingiliwa, ni hapa ambapo makanisa yalijichanganya, wakaangalia moto wa kigeni wakauleta kanisani. Inakuwa ni mahubiri ya kifashoni. Mahubiri ya fashion ikaingia kanisani, ni saa moja munaweka mpaka. Sasa kama Roho wa Mungu angetumika hata masaa mawili au saa moja na nusu, munakuwa na mipaka ambayo mumeletewa na wanadamu ambao hamjui mahali wametoka na mahali na ni wanani waliwatuma. Kumbe walionea moto wa Mungu wivu ambao ulikuwa makanisani, wakaanza kuunyemelea ule moto wa Roho Mtakatifu taratibu kanisani. Ati hapa hii theolojia ndiyo nafasi kubwa ambayo ilileta moto wa Roho Mtakatifu kuzimishwa kanisani. Kwa sababu gani? Shetani alionea wivu matunda ya Roho Mtakatifu ambayo yalikuwa yakizaliwa kanisani. Akaingia katini kwa chini, akajua namna anaweza kuondoa ule moto wa Roho Mtakatifu, akaleta vimioto vyake vya kigeni. Madhabahuni pakaingia ubishano, pakaingia mabishano kwanza kwa wale wachungaji ambao wameenda theolojia. Akitoka theolojia anakuja na mistari mirefu mirefu na matafsiri marefu marefu. Akitoka theolojia anataka aone mwingine wa teolojia. Nani alikuambia kwamba Roho wa Mungu anahitaji kusomewa? Nani anakuambia kusoma sio kubaya, lakini mlikuja mmeopoa moto wa kigeni. Wakitoka huko kwenye teolojia wanakuja na mikataba mirefu ya kigiza. Huyu analialia kanisani kwa nini? Katika taratibu zetu haturuhusu watu wa kulialia. Sasa Roho wa Mungu aliaye Aba, yani Baba ndani yetu, mbona mnamuwekea mipaka? Huyu mbona anahubiri akirukaruka? Huyu mbona anajazwa? Huyu ni nini na hivi? Hata taratibu zetu haziongei namna hiyo. Nikasema Mungu tusamehe, Mungu tusaidie. Hapo ndipo moto wa kigeni uliingia. Wakaanza kujichagulia sasa wale ambao wamesoma teolojia. Hata kama ulijazwa Roho wa Mungu, hawaangalii vya hivyo vya kujazwa, wanaangalia umesoma, na Roho wa Mungu hahitaji masomo, hahitaji kusomewa wala kufundishwa. Ni yeye mwanafunzi wala ni yeye mwalimu wetu. Wakapata walimu wa kigeni, wakapata walimu wengi, na ndipo moto wa kigeni ukaingia. Ile kuugua kwa ndani kwa ajili ya kondoo za Mungu ukaondoka. Ni hiyo ambayo shetani alianzia ndani. Akaleta sasa ubabe wa masomo. Nimekuwa reverend, nimekuwa bishope, nimekuwa sijui madoktere. Sasa mambo ya Roho Mtakatifu hataki hata kuyasikia. Akiyasikia kwa wengine anasikia ni kama vile ulagali mtupu. Anasikia ni kama vile maigizo, kumbe ni yeye anaigiza. Hapo ndipo moto wa kigeni uliingilia. Bwana tusaidie sana. Watu wakaanza kupokea ukavu, watu wakawa wakavu wakavu kanisani. Ukiona Roho wa Mungu anashuka kumtumia mtu fulani, unaona ni mambo ya ushezi, kwa sababu umezingatia yale ambayo umepachikwa kwenye teolojia. Na wewe sasa usione kwamba ni wewe kiongozi walilenga ili uje unapokea moto wa kigeni ukisema nyamazeni nyote, na watatii watanyamaza. Sitaki kwenye kanisa pawe mtu hivi na hivi, na wote watatii. Hapo ndipo kundi liliingiliwa. Kwa sababu gani? Shetani alitarget, aliangalia nini? Alivizia wakuhani, alivizia watu wenye vyeo, alivizia watawala. Kwa sababu shetani anajua neno la Mungu linasema gani, namna gani. Mchungaji akivamiwa na kundi lote linafanyaje? Linatawanyika. Kundi halitasimama mchungaji akivamiwa. Ndiyo maana wachungaji wetu, mlipoweka fikra zenu na mioyo yenu kwenye mashule ya kibiblia ya kumsomea, ya kusoma sijui ni kusomea dini, mkaanza kumsomesha Roho Mtakatifu, mkaanza kumwambia Mungu, Mungu elewa ni wakati wa maendeleo. Mkaanza kumfunza Mungu maarifa ambayo mmetoa katika wanadamu ambao ni maagenti wa shetani, ambao ni wajumbe msiojua walitumwa na nani, ambao ni wajumbe hamjui walikuja kwa lengo la kuvizia nini. Bwana tuhurumie sana. Lakini yuko Mungu mbinguni ambaye anazijua kondoo zake, ambaye hawezi acha kuzikusanya, kwa sababu neno la Mungu linasema hata wewe ukipinga, Hata wengine wakikataa kuokoka na kumrudi Muumba, hati mbingu za Baba zitajaa tu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linasema wakati mfalme alimwambia, naye Nehemia kaenda akamwambia Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ati ndipo mfalme akaniambia una haja gani? Hapo ndipo tulikuwa tunasimamia kwanja. Una haja gani unayotaka kuniomba? Haleluya. Una haja gani? Mchungaji wako ambaye anakuambia una haja gani, au mtawala wa aina yoyote anakuambia una haja gani, usianze kukurupuka na kumwambia kila kitu. Hujue kwamba kuna magifti ambayo ni mazawadi yako yanaletwa ya poazo, lakini wanakuja hawafungi sura, wanakuja wanatabasamu, wanakuja wanacheka, lakini vya ambavyo watakupa vimejawa na sumu. Ndivyo wana wa shetani wanavyotumika kwa ulimwengu huu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba iweni werevu kama nyoka. Nyoka ni mwerevu. Akisikia mguu wako unachuchumaa kidogo, anabunda, analaza kichwa chake kama mfu. Nyoka akisikia unatembea ukiliza miguu yako chini, hawezi kuinua shingo, analala kama amekufa, ili kwamba uweze kukung'ata, ili kwamba uweze kukutia ndani sumu. Hivyo ndivyo wana wa Ibilisi wanavyotumika kwa ulimwengu huu. Ndio maana Bwana Yesu akatuombea, Baba, ninajua mahali nimewaacha watu wangu ni katika ulimwengu wa dhiki na shida na taabu, lakini siwaombei kwamba Bwana uwatoe na kuwaondoa kwa ulimwengu. Hapana, ila ninakuomba Baba uwalinde na yule mwovu Ibilisi Shetani. Hilo ni ombi ambalo Bwana Yesu alituombea, maana alijua vya kutuliza ni vingi, vitakuwa vya kutulilisha ni vingi kwa hii dunia. Alijua wakutusaliti watakuwa wengi, wakutugairi watakuwa wengi, maana naye walimgairi, maana naye walimsaliti. Unatenda mema unarudishiwa mabaya. Yesu hayo yote aliyajua, mpendwa. Ndugu yako ambaye mmekula naye meza moja, mkachangia ngwakaholo na kadutu, yeye ndiye anakuinukia kuwa mwiba, lakini usishangae. Haleluya! Ndio maana Yesu akatuombea kwa Baba, usiwaondoe kwenye ulimwengu. Siwaombei hivyo kwamba uwaondoe, lakini uwalinde na yule mwovu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana watawala wakikuambia haja yako ni nini, nenda piga magoti muulize Bwana Mungu. Haleluya! Hajuwaye kuichuja mioyo, hajuwaye kuipima mioyo, Mungu hajuwaye kuvipima viuno. Muambie Mungu, niombe ombi la namna gani? Ukiangalia hapa neno la Mungu linasema wakati mfalme alimuuliza Nehemia, haja ya moyo wako ni nini? Uniambie una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Haleluya! Hakuomba miungu, hakumrepondre hapo hapo, hakuonekana kwamba anajibia ghafla, lakini alienda kuanza kumuuliza Bwana wa mabwana. Amina, amina. Tusikie sasa nini ambayo imetendeka baada ya kumuomba Mungu wa mbinguni ambaye yuko juu ya Lusifa shetani, ambaye yuko juu ya wanaotupiga vita, ambaye yuko juu ya hawa watawala ambao wana hali ya kujipenda, wana hali ya kumaliza taifa nzima, wao wabaki wakisalia tu. Ndugu, utapendwa na ulimwengu wewe mwenyewe? Mbona utamsaliti ndugu yako kesho na wewe utasalitiwa hivyo hivyo? Ati malipo ni hapa hapa chini ya jua. Nikamwambia mfalume baada ya kumuomba Mungu, nikamwambia mfalume, mfalume akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, Tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee muji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, Malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Hapa ndipo mfalme alimwambia, chukua gharama ambayo unaweza kutumia katika safari yako. Utachukua muda wa masiku mangapi? Kwa sababu hapo ukijua kwamba unaambiwa hivyo, unajua ombi langu limekubaliwa. Bwana tusaidie sana. Hivyo mfalme akaona vema ni kunipeleka, nami nikampa muda. Una muda gani wa kukaa mbele za Mungu, mwana wa Mungu? Jitengee muda wako wewe mwenyewe na Mungu. Jitengee muda wako na watoto wako wewe na Mungu wako ambaye ni Mungu wa mbinguni, si miungu. Tenga muda wa kumwambia chombo kinasukwasukwa, njoo Mesia utuokoe. Chombo kinapigwa vita, chombo kinayumbishwa, njoo utuokoe. Weka mambo salama Bwana. Jitengee muda wewe mwana wa Mungu, ili kwamba umkaribie Mungu, umwambie nyakati na majira, nyakati zimechafuka, hewa, hali ya hewa sio nzuri, njoo utuokoe. Wengine wakigaagaa kwenye dhambi na kusema haya ndiyo maendeleo tuyatakayo tuliyoyasubiria. Wewe mwana wa Mungu usienende pamoja na hao, wakwepe. Mahali wengine wanasema kwamba hii sasa ndio tulikuwa tunasubiria teknolojia nzuri nyipya ambayo inayaweka mambo sahihi, ambayo teknolojia inaweka mambo sasa kuwa salama vizuri. Wewe uliye wa Mungu, tembelea katika hali ambayo neno la Mungu linakuambia kwamba angalia, angalia sana ulicho nacho, asije mtu akalitwaa taji lako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwae taji lako. Usije ukadanganywa na maendeleo, kwa sababu Mungu habadiliki. Ikiwa kama Mungu amesema yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Mungu wetu habadiliki, lakini wanadamu wanabadilika. Majira yanaweza kubadilika, atmosfera inaweza kubadilika, kila kitu, vitu vingi vinaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Na wewe mwana wa Mungu, ugua na kusi uugue kwa ajili ya kuikeshea roho yako, na bila kusahau kuwaombea watakatifu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia likisema, muonapo maendeleo yanakuja, jua na uharibifu waja. Mnaona matokeo ya maendeleo haya ya teknolojia yametuletea nini sasa? Wengi wamevuna maafa, wengi wamevuna nini sasa? Ndugu wapendwa, macho yetu yanaona au hayaoni? Neno la Mungu likasema ati kwamba waambie watu wangu, waambie watu hao, kana kwamba wana masikio lakini hawatasikia, kana kwamba wana macho lakini hawataona. Lakini usije kusema sikusikia, usije ukasema sikusikia. Na tulikuwa tukipaza sauti namna hii, tuko tunazipaza. Hakuna ambaye atathubutu kuleta neno la kusema kwamba sikusikia neno la Mungu. Eti injili itahubiriwa mahala pote, mradi tu asionekane mtu ambaye atasema sikusikia. Ndio maana Mungu hata katika hizi mateknolojia wanazipitia, naye Mungu anajua namna iko nafikishia habari njema kwa kila kiumbe na kila mwanadamu, ili usije ukajidai nitamdanganya Mungu. Bwana tusaidie sana.
Yuko wapi mwenye haki mmoja ili asimame, ili kwamba ulimwengu uokolewe, ili kwamba ulimwengu uweze kunusurika na ghadhabu hii na janga hili? Haitugalio sabokuli isodome tasherezibwe, haitugalio sabokuli ikihugo kitasherezibwe. Yuko wapi mwenye haki ili asimame? Ulimwengu ambao umefungiwa kwa dhambi ya uongo, umefungwa kabisa na virusi vya uongo. Yuko wapi mwenye haki ili asimame aulilie ulimwengu, ili Mwokozi atuokoe na virusi hivi vya uongo, ili Yesu aje atuokoe na janga hili la uongo, na janga hili ambalo linaangamiza nafsi za wengi na roho za wengi. Bwana tusaidie sana. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema. Haleluya! Hili sasa ndilo ombi la Nehemia. Ati tusome kwa 7. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu kwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Hakutana na msahihishia mahali atafikia, mahali ataenda. Hivyo vyote vilikuwa ni vigezo ambavyo ni ombi ambalo sasa alianza kumuomba mfalme. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu uliokuwa juu yangu. Yo, haleluya, haleluya. Hivi ndivyo Mungu anavyotutendea wana wa Mungu. Hivi ndivyo tukienda mbele za Mungu na kumwambia haja za mioyo yetu, tukimwambia Baba, tunasufrire namna hii, Bwana tunateswa, tunateseka, tunasumbuka na hiki na hiki. Bwana mkono wake unawagusa, kwa sababu alisema wakati wa ubaya ninawatumia wabaya wakafanya ubaya wao, na wakati wa mema nina kundi la watu wazuri ambao ninapitia kwa kutenda mema. Bwana tusaidie sana. Tuna kitu cha kuhangaika sisi ambao tuna Mungu. Tuna Mungu ambaye ni mzima, Mungu asiyetishwa na nyakati na majira. Oh, haleluya, haleluya. Eti naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Akamfanyia vile kama vile alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, ninataka hiki, ninataka hili, ninataka lile, lakini sitaki kusumbuliwa, sitaki kudanganywa, sitaki nipewe vitu ambavyo ni nusu, sitaki nipewe vitu ambavyo ni vina ndani sumu ya kuniondolea uwepo wako, ambavyo nitafika mbele ya siku nikajikuta kumbe nimelishwa sumu ambazo ni sumu ambazo ziko kwa ulimwengu huu. Kuna mtu anaweza kukulisha sumu ya maneno, kuna mtu anaweza kukulisha sumu ili kwamba usirudi tena kutumikia Mungu namna ulivyokuwa ukimtumikia awali. Sumu ni nyingi katika ulimwengu huu. Kuna mtu anaweza kupiga sumu ukajikuta nguvu za Mungu zimeyayuka, zimepungua ndani yako au zimekwisha. Bwana tusaidie sana. Ukajikuta unaanza kutembea kama zezeta, ukajikuta unaanza kujibia kama mtu asiyefikiria vema, ukajikuta unakuwa kama vile unaanza kuwa kama vile kiwewe. Lakini Bwana tuokoe na watu kama na hao. Mungu atuokoe na maajenti wa shetani walio kanisani na nje ya kanisa walio kama namna hiyo. Ndio maana Nehemia naye hakumwamini mwanadamu ingawa yuko kwenye utawala. Tusiwaamini watawala hawa ambao wanatawala maviongozi wa madini.
Tusiwaamini mia kwa mia, maana nao ni wanadamu, wanaweza wakachanganyikiwa na kuingiliwa. Tusiwaamini mia kwa mia hawa watawala wa hii dunia, maana wanaweza kutulisha sumu ambazo zitakwenda kutufilisi mpaka wakatuteka nyara, tukakuwa kama vile mateka. Bwana tuokoe na tulinde na watu kama na hao. Nehemia akafanya ujanja pale, akawa mwerevu, akawa na akili, akawa mwerevu kama nyoka. Akajua ingawa huyu ninamservire mezani pake, lakini sijui anaendea nini, sijui hali yake, sijui aina yake ya kiroho kwa undani, lakini mpima mioyo ambaye ni Mungu, acha nimuendee. Yeye ndiye anayetupa mema, yeye ndiye anayejua kutuambia hapa usiende kiolela, hapa unaweza kukwala, huyu anaweza kukuumiza, enda hivi, nenda hivi katika ulimwengu huu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kuna mahali unaweza kutumia chakula, kumbe mahali hapo umekwenda kunyonywa nguvu zote za kimungu ndani yako. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu atakuambia hapa usitumie, hapa usikanyage, hapa uende, hapa uwe makini, kwa sababu wajumbe wa shetani wanatega mitego yao nafasi nyingi sana, nafasi nyingi, kwa kumuwinda tu muamini, kwa kumuwinda tu mtakatifu wa Mungu. Ndio maana Nehemia akamwambia, akamwendea kwanza Mungu. Alipomwendea Mungu, eti naye mfalme naye akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Ndipo mfalme akamtendea kama vile Mungu wake, kama vile Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alivyomjalia atendewe na mfalme. Bwana tusaidie sana. Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme. Tusikie sasa. Hata Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Bwana tusaidie sana. Unaweza kutumikishwa na Mungu wa kweli. Masanbalati, Matobia wanainuka kukupiga vita. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Masanbalati wako kwenye dini. Ndio maana usiwe fana wa dini. Dini langu la Kipentekoste, dini langu la kinini na kinini. Usiwe fana wa dini, lakini uwe mwenda mbingu. Haleluya. Uwe mwenda mbingu. Umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Usiamini dini lako, maana dini halitafikisha mtu mbinguni. Hakuna mahali neno la Mungu limesema kwamba dini fulani linawaongoza litawafikisha watu wote mbinguni. Dini hilo lingekuwepo, wote tungemwangukia kule. Lakini kanisa safi ambalo halina madoa madoa, ambalo limesafishwa kwa damu ya Yesu, ndilo hilo ambalo Bwana amesema ana haja nalo. Bwana tusaidie sana. Yesu akasema, akawatuma wa mitume wake, akawatuma wanafunzi wake, akasema, enendeni katika kijiji kile, mtamkuta punda ambaye hajapandwa na mtu mwingine yeyote, mtamleta. Lakini mwenye naye akikuuliza, akiwauliza, mwambieni Bwana na haja naye. Haleluya. Unapandwa na madaimoni gani? Unapandwa na madini gani? Unapandwa na dhambi za usharati? Unapandwa, je, unapandwa na dhambi za uongo? Je, unapandwa? Bwana ana haja naye. Ana haja na wewe ambaye haujapandwa na dhambi za kizalikio, na dhambi za asilia, na dhambi za madini, na dhambi za uzinzi, na dhambi za uongo na uovu wa kila namna.
Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe. Uje kwa Bwana naye atakupokea. Uje kwa Yesu naye atakufanya kuwa kiumbe kipya, mwana wa Mungu. Ati Sanbalati na Tobia wakahuzunika kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Jiwaze wewe mwana wa Mungu. Mtu mwingine anakuwa na jaluzi, anakuwa na jaluzi, anakuwa na jalu kubwa kwa sababu anakuja mtu wa kukutakia heri. Nani asiyetaka jambo heri? Nani asiyetaka kuwa muheri? Lakini kuna wale ambao hawataki heri yako. Kuna wale hawakutakii mema. Kuna wale hawakutakii mazuri. Ndio hao ambao Biblia inataja kwamba ni wakina Sanbalati na Tobia. Hati wakahuzunishwa na mema ambayo wana wa Israeli wanakwenda kupata. Kuna watu wengi hawataki ufanikiwe. Wanataka waone ukifilisika, wanataka waone ukiumia, ukiumwa. Wanacheka na wewe lakini huku wanakuficha meno ya ndani. Bwana tusaidie sana. Na Bwana tulinde na watu kama na hao. Lakini usiwaze hautawapata na makanisani. Utawapata na makanisani, utawapata na katika watawala wa nchi, utawapata katika nafasi zozote, utawapata kwenye majamaa wako. Masanibalati wanajaa. Ukiinuliwa wanakwazika, wanaumia. Ukipata heri wananuna. Mungu akikujalia wananuna, wananungunika, wanafadhaika. Kana kwamba walijua siku ya kuzaliwa kwako. Kana kwamba wanajua siku Mungu aliyokutunga kwenye tumbo la mama yako. Wanahuzunika, wanakwazika. Makina Sanbalati ni wengi kwa ulimwengu huu ambao hawatutakii mema, ambao hawatutakii tupone, ambao hawatutakii nchi yetu ipone ipate amani, lakini wao wanataka waone tu tukilia na kuhuzunishwa. Hilo ndilo furaha yao, hiyo ndiyo furaha yao, hilo ndilo wazo lao tu. Na usiwaze utawakuta katika misitu, wamo makanisani, wamo katika watumishi, wamo katika maviongozi. Wanataka kila kitu chema kiwa chao tu, wengine waone tu wameharibikiwa. Bwana tusaidie sana. Bwana tulinde na watu kama na hao. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Hapa tunaangalia namna ya mtu kuenenda na watu wachache, lakini katika wachache wale, haleluya, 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 lakini katika wachache wale unajifunza kuenenda tena wewe mwenyewe na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu alikuwa akiwakamata, akiwachukua wanafunzi wake walikuwa 12. Alafu katika 12 wale kuna wakati alikuwa amemchukua Petro, Yohana na Yakobo, akaenda kujikwense, akaenda kujificha. Lakini wakati alienda kujificha katika wale wachache, ndipo hapo alienda tena akajitenga, akaenda yeye mwenyewe. Bwana tusaidie sana.
Akajitenga akaenda yeye mwenyewe mlimani. Aliporudi aliwakuta wale wachache nao wamelala. Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu, amka, usilale. Usilale, uamke. Uamke, ni wakati wa manane. Bwana harusi anataka kuja kulitwaa kanisa. Wale ambao walikutwa hawana mafuta wamelala, wote wameachwa. Wenye busara ndio waliweza kuondoka. Yesu alipokutana wamelala, na huku amejua kwamba amekwenda kujitwalia hao watatu katika 12, hawa ndio watakwesha pamoja naye, hawa ndio watazingatia. Bwana tusaidie sana. Lakini alipokutana wamelala, alisema namna gani? Tuangalie Yesu alisemaje. Alisema, hata saa moja hamkukesha pamoja nami. Bwana tusaidie sana. Eti na Nehemia naye ametuambia kwamba ati akaondoka usiku. Hili jambo usiku, ukiona namna shetani na wachawi huwa wanatembea usiku, naye Mungu wetu ambaye aliita usiku giza lije kwa usiku, akaita nuru imulike katika mchana, anajua siri zinazofanyika kwa usiku. Ndio maana Nehemia naye akaondoka muda wa usiku, maana katika usiku ndipo shetani anafanya afere zake kwa ulimwengu, ndipo wabaya wanatembea, ndipo wabaya wanamimina mabaya yao. Nehemia naye akaondoka usiku. Alipoondoka usiku, yeye na watu wachache akaondoka nao. Lakini neno la Mungu limetuambia hivi, sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu, nilitende kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Yerusalemu, samahani. Ati ijapo aliondoka na watu wachache wale, ila hakuwaambia siri yake. Mwana wa Mungu, usifichue siri ya Mungu mbele ya Wasanbalati. Usifichue siri hata ambayo Mungu hakukuambia uiseme. Usifichue. Acha iwe surprise kwao, hata kama mnatembea nao katika kanisa, katika vyumba. Bwana akikuambia usiseme, sio kwa bure tu. Ati Nehemia naye alitembea na wale watu wachache, lakini hakuambia neno ambalo Mungu aliweka moyoni mwake kwamba atalitenda kwa ajili ya Yerusalemu. Mwana wa Mungu, haleluya. Jua kuitunza siri ya Mungu maishani mwako. Jua kuilinda siri ya Mungu. Mungu atusaidie ili tujue kuyaweka mambo ya Mungu akiba kwa mioyo yetu. Mungu atusaidie ili tujue kuzilinda sekre za Mungu. Tusiwe wa kupayuka payuka katika kusema. Tusije tukasema na yale ambayo hatukuruhusiwa kusema. Mungu atusaidie sana. Unajua wakati muda unapofika wa kupita tauni, ukisoma neno la Mungu, tauni ilikuwa inapita wakati gani? Wakati wa usiku. Wana wa Misri, wakati tauni ilipita katika muda wa usiku. Malaika wa mauaji alipita kwa usiku. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli katika muda huu wana wa Israeli wakamate damu wapitishe kwenye vibambazi vya milango yao, ili wakati malaika atashuka na upanga wa kuangamiza akutane damu iko kwenye mlango. Bwana tusaidie sana.
Tauni huwa linapita kwa usiku. Wabaya huwa wanaendesha mambo yao kwa usiku wakati wa giza. Lakini Nehemia naye akaondoka katika usiku huo, kwenye usiku naye, ili apambane na wenye giza, ili akapambane na wale ambao waenda usiku. Haleluya! Mungu wetu yuko na mastrateji ya elfu na elfu. Ati alipoondoka na watu wachache wale, lakini akalinda siri ya Mungu rohoni mwake. Mungu alikuwa amesimulia naye neno ambalo atakwenda kulitenda kwa pale katika mji wa Yerusalemu. Bwana tusaidie sana. Na Bwana atufanye kuwa wanasiri, atupatie watu wachache walio sahihi wa kutembea nao. Tusitembee na vikundi vya watu ambao hatupatani. Kama Biblia ilizungumza, mtu hawezi akatembea, watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana. Lakini ukiangalia kwa ulimwengu wa leo, mnatembea kwenye madhehebu, mnatembea katika jamaa, mnatembea katika familia, mnatembea kwa hali nyingi, kwa aina za watu wengi, lakini huku mioyoni mwao wana kero. Wana kero na wewe unampa kila ambacho unahitajika kumpa, lakini kero imelala ndani yake. Wewe anakuchekea, lakini hamko pamoja. Lengo lake ni kutaka aone amekumaliza maisha. Hepa watu kama na hao. Usiku ndiyo tauni ilipita wakati wazao wa kwanza wa wana wa Misri walipoangamizwa. Ulikuwa ni usiku, walikuwa wamelala. Haleluya! Bwana tusaidie, tuokoe na vimbunga vinavyopita kwa usiku. Hatupatie nguvu na sisi za kukesha, tupambane na viruka usiku, tuvipambanishe. Ma lockdown zinaanza kwa usiku. Mwana wa Mungu, kengeuka, uwe macho. Mteule uwe macho, usije ukakumbwa, usije ukashikwa mateka. Tauni linapita usiku. Usiwaze wanafanya mambo zao kwamba wanavamia vamia, wanaiga. Wajumbe wa Ibilisi wanaiga mambo ya Mungu wetu, lakini hawawezi kutembea kama vile atatembeavyo Mungu wetu. Hiyo ndiyo chance tuko nayo. Bwana tusifiwe sana. Bwana singekuwa pamoja nasi, wanadamu wangetumeza tukiwa hai. Shukuriwe Mungu wetu ambaye yuko kwa upande wetu. Maadui hawatatumeza tukiwa hai. Wanadamu wenye shari hawatatumeza tukiwa hai, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuzidi wao. Tumesikia namna ameilinda siri Nehemia, hata katika wachache wale aliyotembea nao hakuwaambia siri ambayo Mungu aliiweka moyoni mwake ili akaweze kuitenda Yerusalemu. Tumesikia namna haya mambo ambayo Mungu aliweka moyoni mwake ili aitende huko Yerusalemu, hakuambia hata mtu mmoja katika wachache wale ambao walikuwa nao. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la jaa, nikazitazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya ndiyo ambayo alikwenda kutokea ndani katika usiku mtumishi wa Mungu Nehemia. Akatoka usiku eti akaenda katika kisima cha joka na lango la jaa ati akatazama kuta namna mambo yameharibishwa.
Namna kuta limebomolewa, namna malango yamechomwa, yameteketezwa kwa moto. Bwana tusaidie tujue kuenda hata katika usiku ambapo tunalala. Bwana tuonyeshe mipango na mikataba ya wajumbe wa shetani wanaoifikiria na kuichukua kwa ajili ya kutesa ulimwengu na kanisa la Mungu. Atuamushe anapotuonyesha habari zao, atuamushe ili tuweze kupambana na hizo nguvu za giza na wachawi. Kesha mwana wa Mungu, utaziokoa roho nyingi. Alipoziona hizo kuta ambazo zimebomolewa na namna malango yameteketezwa kwa moto, na wewe unapoona uharibifu na uangamivu ambao Ibilisi ameuandaa kwa ajili ya kanisa na watakatifu na kwa ajili ya ulimwengu, utajua nini cha kufanya wewe uliye mtu wa Mungu. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu. Kisha nikapanda usiku huo nikapanda kando ya kijito, nikautazama ukuta, kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo. Bwana tusaidie sana. Ukiingia katika komba, ukiingia katika vita vya kupigana na wajumbe wa shetani, usiwaze utaenda kila mtu anakuamini na anakukubali. Usiwaze kama utaingia wajumbe wa shetani walio makanisani wasikupige vita. Usiwaze utaingia kwa kupiganisha miradi ya wajumbe wa shetani kwamba hawatakutatiza, kwamba hawatakuzushia uongo, kwamba watakuinulia maneno ya uongo ili kwamba mradi uweze kuvunjika moyo. Watainua visiki na vikwazo kwako, mradi tu usifanikiwe. Lakini wewe ambaye unaenda sambamba na mapenzi ya Mungu, Mungu atahakikisha amekamilisha ahadi ambayo ameiweka moyoni mwako, namna alivyolitimiza neno lake ambalo aliloliweka katika moyo wa Nehemia. Tuangalie wakati alirejea sasa. Wala mashehe hawakujua nilikokwenda wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe wala watu wengine waliokuwa wakifanya kazi hiyo. Haleluya! Wala hata makuhani usiwaambie ambayo ni siri Mungu amekupatia. Aseme hakuwaambia mashehe, hakuwaambia makuhani, hakuwaambia hata watu wenyewe walikuwa wako pamoja naye katika kanisa, katika kazi. Hata watu ambao mko na sali maombi mamoja, haujui wana lengo gani. Nani angejua kama Yuda angemsaliti Yesu ambaye walikuwa wakitembea pamoja na siri za Yesu alikuwa akizijua? Nani angejua hivyo? Haleluya. Kumbe Bwana tusaidie ili tujue kuzilinda siri. Hata mchungaji wako usije ukamwambia mambo ambayo Mungu amekupatia kama vile mzigo wa taifa, wa kanisa, asija kaingiliwa na roho ambayo ilimuingia Yuda. Yuda wakati alikuwa akikaa pale, alikuwa hajaingiliwa na hewa yoyote ile mbaya ya shetani, lakini alikuwa mpenda fedha sana, sababu yeye alikuwa akitembea na mfuko sana. Ndio maana watu wa Mungu tusivamiwe na pepo ya kupenda fedha. Tusije tukaliuzisha kanisa la Mungu kwa vipande 30 vya fedha. Tusije tukaliuzisha kundi la Mungu ambazo ni kondoo kwa vipande 30 vya fedha. Tusije tukawauzisha uzao wetu kwa vipande 30 vya fedha. Tusije tukauzisha waamini kwa vipande 30 vya fedha. Mungu atusaidie sana, tuepushe na hali hiyo.
Lakini neno la Mungu linashuhudia ya kwamba wakati ambapo walimega mkate wakakinywea kikombe, wakati Bwana Yesu anauliza, anasema katika mkutano ya kwamba, akasema katika kundi, mwana wa Mungu yu tayari kuwekwa katika mikono ya wanyang'anyi. Sasa ni heri kwake, ingelikuwa heri mtu huyo ambaye atamsaliti mwana wa Adamu asingelizaliwa. Sambula sasa zinazofanyika makanisani tunaziona. Sambula wanazozifanya wahenga katika mafamilia, katika watawala wa ulimwengu huu, tunaziona namna zinavyotendeka sasa. Ndizo ambazo Yuda naye alitumia. Wanafunzi wanauliza, Bwana ni mimi? Je, ni mimi Bwana nitakusaliti? Je, ni mimi Bwana? Na Yuda kauliza. Bwana Yesu akamujibu. Ilipofika zamu ya Yuda, Bwana Yesu akamujibu akasema hivi, wewe wasema. Sasa kwa nini asijiwaze? Kwa nini hawa wote wameuliza, wote wameuliza, lakini Bwana hakusema wewe wasema, ila kwake tu. Lakini wakati alipomega mkate, ati hapo ndipo shetani naye alipiga hatua, akafanyaje? Akazama sasa, akaingia kwenye roho ya nani? Ya Yuda. Kumbe anaweza kutembea bila shetani kabisa kukutumia, lakini kwa sababu una kitabia kichafu cha kuwanenea wengine uongo, utafika muda shetani sasa anakuzumu, anajua hapa kumbe kuna nafasi ya kuketi na kutawala na kumiliki na kuangusha vingine na kusambaratisha na kuharibu vingine. Ukiwa na pepo ya tamaa ya pesa na ya wanawake, ukiwa na pepo ya tamaa ya uzinzi na uongo, shetani utakufika muda na kuzumu, anakuzumu vizuri, anakuona, kisha anapata sasa nafasi, anakaa ndani yako, kwa sababu aliye wa Mungu hatamani tamani kila kitu. Aliye wa Mungu anaambia tamaa zake, tulia, kaa kimya. Eti tamaa zetu zisituongoze, lakini sisi ndiyo tuziongoze hizo tamaa. Leo ukiangalia ndani ya watawala wengi wamevamiwa na pepo ya uzinzi na wafunga sana. Roho za wizi zinawafunga sana. Roho za ushirikina zinawafunga sana. Roho za korupsio, rushwa zinawafunga sana. Ndio maana utawala ukiingia wa rushwa, raia wanafirisika, raia wanalalamika, oh, uchumi unashuka, wananchi wanalia kwa sababu ameingia mtawala mubaya. Akiingia mtawala dikteta kanisani, kanisa linayumbishwa. Akiingia mzinzi kwa kanisa kuliongoza, unakutana kondoo zinakosa pa kupumulia. Wengi tuliwaona viongozi wanaomba rushwa. Mungu atusaidie sana. Wanaomba rushwa ili kwamba uweze kuikalishwa kwenye utumishi fulani. Aidha utumishi wa kanisani, unastahili utoe karushwa fulani ka uzinzi, unastahili utoe rushwa fulani. Kuemelea wachungaji sio vibaya, lakini mnaemelewa kwa kutaka tu kuonekana kwamba ninyi ndio mlinunua kanisa. Wanauzisha vyeo kanisani kwa kuemelewa. Wanauzisha vyeo kanisani sio kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa kuemelewa. Wanauzisha vyeo makanisani kana kwamba ni business zao, ni yani limekuwa kama vile ni pango la wanyang'anyi. Ndio maana Yesu alipoingia pale ambapo alikutana wamegeuza nyumba ya baba yake ni kama vile pango la wanyang'anyi, alichukua senturi akawapiga akawachapa. Tujilinde na vichapo hivyo, maana kanisa la Mungu limegeuzwa kama vile Masanbalati na Tobia wameingia kanisani, wamegeuza kanisa la Mungu kuwa kama vile pango la wanyang'anyi. Uzinzi ni humo, uongo ni humo, kusalitiana ni humo, kuneneana uongo ni humo. Lakini ukiwaambia sasa wajaji Wajaji mambo ya wengine, wanajaji katika kupengamisha pengamisha, wanataka wakuonyeshe wao ni walimalizaga, walifika mbinguni zamani. Lakini tangu waliamini, tangu waliokoka, tabia walizotoka nazo nje ndizo waliingiza katika kanisa, katika utumishi. Tangu waliamini, watu hutafuta matunda kwao wasiyapate. Bwana tusaidie sana, na Bwana tuokoe, maana hilo nalo ni janga, ni janga kubwa ambalo limevamia mainchi, limevamia na makanisa. Bwana tusaidie sana. Lakini neno la Mungu limetuambia hata kama Nehemia hakukua, Nehemia alikuwa ameenda kwa uchungu wake kwa ajili ya kumwambia Mungu aliokoe taifa lake. Hakuambia hata mashehe. Ndivyo neno la Mungu limetuambia. Hata mashehe aliwaficha, hakuambia habari ambayo Mungu amempatia, ufunuo ambao Mungu amempatia wa kutenda. Hakuambia na mashehe, hakuambia na makuhani, hakuambia, lakini alinyamaza kimya. Hakuambia hata Wayahudi wenyewe. Bwana tusaidie sana. Hakuambia hata watu wale ambao walikuwa wakitumika nao. Sijo kabomoa siri kwa sababu huyu ni ndugu, tunatembea sana, ni rafiki yangu, ni rafiki yangu kuzidi hata ndugu. Ukawazia sasa hapo utakuwa salama. Hasha! Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyo ulivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Huo ndio mpango Mungu anataka tuuendee wana wa Mungu, kama alivyofanya Nehemia. Tafuta wale ambao wangali na haja ya kumtafuta Mungu, sio miungu. Angalia wale ambao wangali na haja na hali ya woga wa Mungu, sio wale mafeki, sio wale ambao wakiona pesa wanakuwa kama vile ni wafu ambao wako wanatembea lakini wangali hai, wafu walio hai. Bwana tusaidie sana tu, atufunulie watu kama na hawa ambao wangali wanalinda utakatifu na utakaso ndani yao, ambao wangali na hofu ya kumuogopa Mungu, ili kwamba tushikane mikono tukajenge. Akawaambia na tujenge ili kwamba tusidharaulike tena. Nani ataijenga nchi ya Kongo? Nani atalijenga kanisa? Watu wa Mungu, mko wapi wana wa Mungu? Ili tumlilie muumba wetu ainue nchi yetu ya Kongo, ainue kama alivyoinua Yerusalemu. Nani ambaye yuko tayari tuungamane ili tumulilie Mungu, ili tujisakrifie mbele ya Mungu, tumulilie Mungu alete amani katika nchi ya Kongo. Nchi yetu imekuwa kicheko. Masanbalati wamejaa kwa nchi yetu, wakichekelea, wakitudhihaki, wakitudharau na kutukinai. Yuko Mungu mbinguni ambaye tunapaswa kuziambia shida zetu, na katika shida zetu tusikose kutaja hata nchi yetu, tusikose kutaja kanisa la Mungu, na tusikose kulitaja nyumba za watakatifu. Mungu aruhusu atupatie mtu wa kuijenga Kongo. Mungu atupatie Nehemia wa kujenga Kongo. Mungu atupatie Nehemia wa kuijenga kanisa. Bwana tusaidie sana. Na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena, ili tusishutumiwe na majirani wetu, ili tusishutumiwe tena na maadui. Tuinuke tuujenge tena mahali umebomolewa. Tuinuke tulijenge kanisa mahali limesambaratika na kubomolewa.
Neno la Mungu linasema wawili watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina langu, na mimi nitakuwa pamoja nao. Bwana asifiwe sana. Wewe na mimi unayenisikia, wewe unayenisikia na mimi tukikusanyika kwa ajili ya jina la Bwana, Bwana atakuwa pamoja nasi. Acha kuenda na kundi la watu ambao hawasaidii kitu chochote. Wana maneno ya bla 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 bla. Kuna mchungaji ambaye anahubiri, unasikia kama vile anafanya mabla bla bla, ni mabetize tu, ni mablage. Unamaliza kumhubiri Mkristo wako, lakini unamwendea tena usiku unamzalisha mtoto. Haleluya. Mnasikia jambo kama hilo? Jambo mbovu mbaya sana. Unamfundisha mtoto wako asiibe, lakini unaenda kuiba mbele ya macho ya mtoto wako. Unafanya nini mchungaji? Unafanya nini mtawala? Unafanya nini mwana wa Mungu? Unamfundisha mwana wako, mtoto wako kwamba usidanganye, lakini wewe unadanganya. Kazini mwako unadanganya. Wewe unamfundisha mwanao kwamba mwanangu usiwe mzinzi, lakini una watoto, una vitoto nje ya familia yako. Una vitoto kwa makahaba, una vitoto nje ya ndoa yako, lakini unajiganganisha tu, unagangania mimi ni mtumishi wa Mungu. Hacha kabisa. Usipotubu na kuacha, mbingu ya Baba ya watakatifu hauingii. Cheo hakitakufungulia lango. Dini yako haitakufungulia lango. Unakosa amani, una mtoto wa nje, na wewe ni mchungaji, na wewe ni mtawala, lakini kwa sababu ya kutetea cheo chako unashindwa kujinyenyekeza mbele ya Mungu ili uweze kuomba msamaha na kutengeneza. Nani anaweza kuambiwa utengeneze, uaibishe shetani na kazi zake, usimame hadharani useme mimi nimezini, nimeenda kinyume na ndoa yangu, jamani munihurumie na Mungu anihurumie. Hata kama utakosa hicho cheo, ni sema hata kama utakosa hicho cheo, ni afadhali ukose cheo. Hata kama utakosa heshima ambazo ulikuwa umepewa, lakini ni vema kwa sababu umetengeneza na Mungu wako. Itakufalia nini wewe mwanadamu kupata ulimwengu wote, lakini ukaja kuipoteza nafsi yako, ukaipata hasara ya kuangamiza nafsi yako? Itakufalia nini mwana wa Mungu kugangania dhambi ya siri siri ambayo naichunga? Wewe unakunywa pombe kisirisirini, wewe una watoto nje ya ndoa yako, lakini umekaza roho yako imekuwa kama vile ya Yuda. Unatubisha wengine na wewe unasema kama vile Yuda alivyosema, na mimi je, na mimi je, ni mimi Bwana? Bwana nakuambia wewe wasema leo kwa usiku wa leo. Bwana nakuambia wewe wasema kama alivyomwambia Yuda, lakini akakaza, akashubaza shingo lake, akashupaza shingo yake, na ndipo shetani akapiga hatua, akamuangamiza kweli kweli. Jambo gani alisilolijua Bwana? Hakuna jambo unaweza kumficha mwana wa Mungu. Hakuna jambo unaweza kuficha Mungu aliye hai. Unaiba, unakula rushwa kazini kwako, kanisani kwako. Wamama wamekosa amani, wadada usiseme, ili wawekwe mashemasi mpaka wanatoa rushwa, ili wawekwe walimu mpaka wanatoa marushwa ya kukufichikia kwamba una mtoto nje ya ndoa yako, lakini unakaza roho yako kama Yuda. Leo Bwana anataka umrudi. Leo Bwana anataka utubu. Eleza mambo yako, pasua siri za shetani. Hana mbingu huyu shetani, lakini mwisho wake ni kukumalizia jehanamu. Itakufalia nini mwana wa Mungu kuificha siri yako eti ili uweze kujenga heshima ya kanisa lako, uweze kuijenga heshima ya cheo chako, na huku unaenda kuisha, unaenda kuishia jehanamu. Itakufalia nini hiyo mwana wa Mungu? Haitakufalia jambo. Kumbe Mungu atusaidie.
Rurema bwira Yoshua koga gwate Yeriko. Rurema bwira Yoshua koga gwate Yeriko. Ubwira bandu bagenda lugezi lwaka wewe bagende bagatogera. Tugabona Rurema bagende bagatogera. Tugabona Rurema. Rurema bwira Yoshua koga gwate Yeriko. Rurema bwira Yoshua koga gwate Yeriko. Ubwira bandu bagenda lugezi lwaka wewe bagende bagatogera. Tugabona Rurema bagende bagatogera. Tugabona Rurema bagende bagatogera we. Tugaike Sayuni. Bwana tusaidie sana. Tusiwe watu wa kusema sema mahabari ambazo Bwana ametupatia, ambazo Bwana amewekeza ndani yetu. Tuwe wanasiri wa Mungu. Usilisahau hilo mwana wa Mungu. Usilisahau hilo la kuchunga siri ya Mungu ndani yako, ambayo amekuambia kwa ajili ya taifa lake, ambalo amekuambia kwa ajili ya kanisa yake, ambalo amekuambia kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Unasikia namna huyu mwimbaji ameimba eti Bwana akamwambia Yoshua, nenda taratibu, safari yako iwe ya taratibu, uwe kimya kimya, utaikamata nini? Utaukamata huo muji na utaona mkono wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Bwana tusaidie sana. Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Bwana tuhurumie sana. Hizo ndizo kazi sasa za maintimidasio wakina Sanbalati na Tobia wanakuwaga nazo makanisani na kwenye jamaa na kwenye utawala wa namna yoyote ile, uwe mdogo uwe mkubwa, uwe wa kiroho uwe wa kimwili. Hivyo ndivyo Masanbalati wanavyofanya. Wanachekelea kwanza, wanakudharau, wanakushusha, wanakuonyesha kwamba wewe haufai hata kidogo, wewe si kitu chochote, wewe hauwezi kutambuka sheria za dini ambazo wameziweka, hauwezi kutambuka mikataba yote walioiweka wasimamizi, watawala wakubwa kwa wadogo, watawala wa kiroho na wa kimwili. Wewe ni nani ili ufanye jambo la kupinga wala kuenenda kinyume na wao? Kisha wanakucheka kwamba unakuja na motomoto, utarudi baridi. Hivyo ndivyo maneno yao yanakuwaga, ya kuvunjana moyo, ya kusaliti, yani ya kukuvunja moyo, ya kukuonyesha kwamba wewe haujawahi hata kusoma na teolojia, haujawahi hata yani hauna ufunuo wowote, yani wewe ni mjinga mjinga tu, unastahili kukatishwa ufunzwe. Lakini mwalimu aliyeachiwa kanisa ni mwalimu Roho Mtakatifu asiyefunzwa. Ndio maana neno la Mungu linasema Mungu hakuwafunulia wenye akili zao mambo ya mbingu, mambo makubwa, lakini akatufunulia sisi tunayoitwa washenzi, tusio na masomo, tusiojua vitu vya ajabu ajabu. Akawafunulia wale ambao wako chini, ili kwamba wasije wakajisifu na kujidai kwamba ni akili zetu. Akawafunulia watoto wachanga. Haleluya! Ili wenye akili zao wasije wakajisifu masomo yao na akili zao na vyeo vyao. Akaacha huyu mkuu, akamfunulia yule ambaye hana cheo chochote, hajulikani hata.
Bwana tusaidie sana. Lakini wewe mwana wa Mungu, jilinde sana na hali kama na hiyo. Jilinde sana na kuleta maanguko katika kanisa la Mungu. Kitu ambacho kinaitwa kinaleta maanguko kwa wana wa Mungu. Hepa, kimbia. Kimbia. Usinuse wala usisimame. Kwa sababu neno la Mungu linasema, na yule atakaye wakwaza wale wadogo, mmoja wao wa hao wadogo, atakaye waangusha, atakaye wafanya warudi nyuma na kuanguka, aseme ingelikuwa bora, ni bora mtu huyo akafungiwa jiwe la kusagia shingoni mwake na akatupwa kwenye bahari. Bwana tusaidie sana, ili kwamba tuogope kazi za Mungu, ili kwamba tuogope wana wa Mungu hata kama wanadharauliwa. Lakini wewe muogope, muheshimu, kwa sababu yumo Mungu mtakatifu ndani yake. Hata kama hana masomo, hata kama hana cheo, hata kama hana utajiri kama wako, lakini muheshimu ili usije ukakorogana na Mungu. Bwana tusaidie sana. Ati kwamba hawa matobia nao wakawadharau, wakasema ni nini neno hili? Wanaanza sasa kuwaogopesha. Ni neno hili ambalo ni nini neno hili ambalo mnalifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya wafalme? Je, mtaenenda nyuma ya washika madini? Je, mtaenenda nyuma ya madoktere wa makanisa? Leo kumekuwa na madoktere wa kanisa wanashindwa kutibu mioyo, lakini wanauguza mioyo. Mungu atusaidie sana. Lakini Bwana amesema, mimi ndiye ninayeganga jeraha, mimi ndiye ninayejua kuzifunga jeraha na wale wote waliovunjwa mioyo. Bwana anakuja awainue. Bwana anakuja avifunga vidonda na maumivu na majeraha mliyopewa katika makanisa na katika ulimwengu huu, ili aziaibishe kazi za shetani, ili aibishe wajumbe wa shetani. Bwana tusaidie sana. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Sikia sasa mapigo ambayo yanakwenda kuwapata Masanbalati ambao wanalitesa kanisa, ambao wanazitesa nchi, ambao wanawatesa wana wa Mungu. Mapigo ambayo watayapata ni Biblia imetuambia watapata mapigo gani? Watapatwa na nini sasa hawa Masanbalati? Eti hawatakuwa na sehemu wala haki. Yaani kama walifia eti haki yangu ni hapa, hii ngambo ya huku ndiyo haki yangu. Tunasikia leo wanataka kugawa, walikurupuka, hiyo ni kukurupuka, eti wanataka kugawa, wanataka kugawa nchi ya Kongo, hii ni sehemu ya wakina hawa. Lakini neno la Mungu linatuambia na alaaniwe anayebadili mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Hakuna diskisio hapo. Na alaaniwe anayebadili mpaka wa jirani yake. Ndugu, jua kama unabadili mpaka wa jirani yako, wewe unatembea na laana kwenye kichwa chako. Bwana tusaidie sana. Ati hawatapata haki wala hawatapata sehemu wala kumbukumbu katika Yerusalemu ambayo ni Kongo ya leo. Hawatapata hata kama wapiganishe namna gani, hawatafanikiwa. Neno la Mungu linasema Tukuenenda kwa njia ya kanisa. Leo watu wamegawa makanisa, wamekuwa kama vile ababo jozi. Watu ambao wanafanya tule tumarshandiza twa kidogo kidogo. Watu leo wamefananishwa kama hawa ambao wanafanya biznesi kubwa, wakiona kwenye kuko grocery au shop ya kurangurisha vyombo, wanaenda wanadokoa hutu tu vyombo, hutu tu vyombo, na akibeba tule tu vyombo tudogo anaenda kufanya mashanje. Wenye walitokaga nyumbani watanielewa. Wanaenda kufanya tule tuma biashara tudogo tudogo, wanaenda kurangulia ule mwenye kiduka kikubwa, wanafanya nao mashanje, wanafanya na wao tule tuchuruzi twa madetaye, tumachoncho. Ndiyo hali ambayo imeingia mkanisa leo, na haikuanza leo, kuna kitambo. Mtu anaona kanisa hili limejaa, anaenda kuwatongoza Wakristo. Mtu anaona kanisa hili linaendelea, linamtafuta Mungu, anabeba emo sumu ya kuangiza Wakristo. Unajua pasteri wako ana hiki na hiki, ana hiki na kile. Unajua wale Wakristo wanakusema hivi, unajua hapa hauko salama, unajua ni ABCD. Alafu kwa ujanja huo anawakoka Wakristo ambao anawatoa kwenye kanisa na anawapeleka kwenye kanisa lake. Hiyo ndiyo mdudu iliyoingilia makanisa na wapasta. Inakuwa kama vile kuliko uende baharini, kwenye mabara, kwenye soko, kwenye wapagani, wabashiri neno la Mungu, wahubirie waokoke, ukawaoteshe kwa kanisa ambalo umekuwa nalo. Unaenda kuchukulia kanisa ambalo wameshaokoka, unaanza kuwapachika mambo ya kigeni. Unaanza kuwafilisi kwenye vichwa vyao. Unaanza kuwaharibu kwenye vichwa vyao na kwenye mioyo yao kwa maneno yako ya upuuzi. Eti unataka Wakristo. Nenda kwenye mabaa ukawachumbie wale wapagani ili wakoke waje kwa Mwokozi. Utakuwa mtumishi mwema. Neno la Mungu linasema ya kwamba ole kwake yule ambaye analeta matengano. Unamtenga mtu na kanisa ambalo alikuwa ndani. Usiwe mtu wa kulitenga kundi. Matengano ni mabaya, mwana wa Mungu. Eti kwamba usiligawe kundi, usiwagawanye kundi. Bwana nakataa, hapendezwi na watu ambao wanaoleta mgawanyiko. Wewe unaenda kwa kundi chini kwa chini, unakwenda ukijitenga na kundi lile, nenda salama. Lakini usiwe panyapuliza, usiwe tena wa kuleta division. Neno la Mungu linakataa division. Usilete division kwenye kanisa la Mungu, kwa sababu Bwana hapendi division kwenye kanisa. Lakini wewe unaenda chini kwa chini, unadivize kanisa, unaleta mambo ya kigeni ya nje, unakuja kufanya division kwa kanisa ili ujijazie watu kanisani, kana kwamba ni wewe ambaye uliyewanunua Goligota, kana kwamba ni wewe ambaye utakwenda kuwaongoza kwenda mbinguni, kumbe huko naenda kuwapoteza. Acha tabia kama na hiyo ya kuleta division kwa kanisa. Bwana tusaidie sana. Watu hawa ambao wanaofananishwa na wakina Sanbalati na Tobia, eti hawana sehemu wala haki. Hakuna haki yao, hamna sehemu yao, wala hawatakuwa na kumbukumbu katika mji wa Yerusalemu. Bwana tusaidie na Bwana tutie nguvu ili tuupiganie mji wa mbingu ambao Yohana aliuona ukishuka kutoka mbinguni. Tujue kuvipambana vita vilivyo vizuri, tusipigane sisi wenyewe. Tujue kuvipigana vita vizuri ili tuifikirie mende ya wokovu wetu, ili tukaweze kuishika Taji ya milele, ya uzima wa milele. Bwana tusaidie sana ili tuweze kuvipigana vita vizuri, tukaweze kuifikiria nchi ya ahadi ambayo tumeahidiwa na Baba yetu Mungu aliye hai. Tujue kuvipigana vita vizuri mbele za macho ya Mungu, naye Bwana atatupatia taji ya uzima wa milele. Basi Mungu atubariki. Kwako wewe ambaye unayenisikia, kiwa kama kuna lile ambalo utaliokota katika haya ambayo tumeyazungumza na kushauriana kwa siku ya leo, Roho Mtakatifu akipiga hodi ndani yako, mfungulie Bwana Yesu aingie. Mwambie Baba, nimezaa nje. Hey, hakuna dhambi isiyosamehewa. Baba, nimefanya uzinzi, yatosha nilivyoenenda vibaya machoni pako, na huku nikifanya sambula kanisani, na huku nikizingatia cheo, na huku nikipiganisha kundi la Mungu, na huku nikileta matengano, na huku nikileta division kwa kanisa, wanione mimi ndiye mtumishi mwema, mwingine ndugu yangu mtumishi hayuko mwema. Kuna wale watumishi wanakuwa wanasalitiana wao kwa wao. Eti unamuona fulani akisimama, mimi nasikia kama ni wanasikiaga namna gani? Tumewasikia hao, tumewaona hao. Lakini kumbuka mwimbaji aliimba, basi nisigombe na wenzangu, na pamoja tutashangilia. Sasa unagombana na ndugu yako, unasahau kama adubu ambaye ni adui shetani anakuwa anatembea ulimwenguni mzima akitafuta mtu ili amumeze. Akikutana wewe na mtumishi mwenzako, hamuivishi chungu pamoja, hamunii mamoja. Unawaza adui atakuangalia tu akicheka na kufurahi. Dubu au simba akiwa anatembea, akikutana swala, wawili wanapigana, hapo anajitakia nini? Anajipatia rasio ya siku hiyo. Anawararua simba, anawararua swala wale bila gharama yoyote. Na wewe mtumishi wa Mungu, na wewe mwana wa Mungu, shetani anapozunguka zunguka ulimwenguni kwa kumtafuta mtu ili amumeze, hangurumaye kama simba. Akikutana wewe na mtumishi mwenzako na Mkristo mwenzako, munatendeana mabaya, unawaza hata wararua. Kumbe Mungu atusaidie tuondoe madivizio kwa makanisa, tuondoe biashara ambavyo vilimfanya Bwana Yesu kufungua mkaba akapiga akasema, ni nani aliyewaruhusu kufanya biashara ndani ya nyumba yangu? Imeandikwa, katika nyumba ya Baba yangu ndimo mtakwenda kufanyizia sala na kuabudu. Nani aliyewaruhusu kufanya nyumba ya Baba yangu isiwe nafasi ya kusemea maneno yake, iwe ni pango la wanyang'anyi la kuchuruzia ndani? Mwana wa Mungu, umechuruza nini katika kanisa la Mungu? Business gani ambayo umeingiza kwa roho yako? Business gani ambayo umeingiza mahali wanaabudia jina la Mungu? Business gani? Biashara gani? Jiswali. Hili ni swala linatujia. Ni biashara gani uko naingiza kwenye nyumba ya Mungu, mahali pa kuabudia Mungu mtakatifu Jehova? Je, umeingiza biashara vya uzinzi, biashara vya kugonganisha watu vichwa kwa vichwa, kugonganisha watu wasipatane? Hao umeingiza usutwa, hao umeingiza kunongoneza nongoneza na Wakristo ili wajichukulie uende nao kwa kanisa lako ambayo ni business yako umejifanyizia ili ukapate mahela ambayo hayatakufungulia mlango wa mbingu. Utafaidika nini kupoteza roho yako ukapata ulimwengu mzima, lakini ukaja kuipata hasara ya kuangamiza nafsi yako? Bwana tusaidie sana ili tulitafakari neno hili. Na Bwana akikuambia hapa ndipo umeenenda vibaya, fanya marekebisho, mwana wa Mungu. Jipatanishe na Mungu maadamu angali anapatikana, naye Bwana atakuandika upya kwenye kitabu chake cha uzima wa milele.
Nao utaitwa mwana, wala hautakuwa mtumwa tena. Uzinzi umekufanya mtumwa, ulevi umekufanya mtumwa, unalewa na ukiwa kanisani. Uongo umekufanya mtumwa. Badilika ili Bwana kupokee, naye atakuita mwana. Mwana mpotevu alitapanya mali. Yawezekana umekwisha kutapanya mali, lakini bado Bwana anakuita njoo, njoo, njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa rohoni, damu iliyomwagika itakuosha kabisa. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni ziki kwake ni rahisi. Haleluya, haleluya. Hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, ila ninakukumbusha kwamba Yesu bado angali anakutega mikono ili uje akuoshe, akuokoe, akuponye. Ulimwengu ni ziki tu na machozi na mateso tu, hakuna raha ya ulimwengu, ni ya muda kitambo. Basi Bwana aweze kutusaidia na aweze kututia nguvu na atupatie wokovu halisi. Basi hii ndiyo ilikuwa mesaje ya siku ya leo. Neno hili libaki kwenu na kwangu, liwe msaada kwetu, lituinue ili tujue kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana wabariki na Bwana wa pamoja na sote kwa jina la Yesu. Shalom, shalom.